Anaitwa Leonel Christian Ateba Mbida. Naweza kusema Leonel Ateba ni mchezaji wa kimataifa wa Cameroon anayehusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa usajili wa kuelekea mwisho mwisho, na hilo linatokana na kile ambacho kimekuwa kielezwa kwamba kocha Fadlu Davids hajaridhishwa bado na wachezaji wa safu yake ya ushambuliaji katika upachikaji mabao. Kwa sababu hiyo ametaka aongezewe mtu mwingine ili kuongeza chachu na ushindani na hatimaye kuiwezesha Simba kutimiza mipango yake kwa ajili ya msimu wa 2024-25. Na kwa sababu hiyo tetesi zimezagaa kwamba anayehusishwa zaidi ambaye Simba wako mbioni kumtambulisha rasmi ni huyu mshambuliaji kutoka Cameroon, Leonel Christian Ateba Mbida. Huyu umri wake ni miaka 25 kwa sababu alizaliwa Februari mwaka 1999. Lakini urefu wake ni futi 6. Yes, futi 6, na guu lake lenye nguvu zaidi ni guu la kulia. Foot ni mguu wa kulia. Alright. Yeye ni mshambuliaji kinara, mshambuliaji ambaye hivi sasa yungali katika klabu ya USM Alger ya kule nchini Algeria. Katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Algeria, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakitumikia klabu ya USM Alger, na pia alishiriki katika michuano mbalimbali akiwa na USM Alger ikiwamo ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Yeye Ateba katika msimu uliomalizika 2023-24 aliifungia USM Alger bao moja kati ya mabao 40 waliofunga katika ligi kuu ya Algeria na kumaliza katika nafasi ya 4 miongoni mwa klabu 16 za ligi kuu ya Algeria. Mchango wake huu wa mabao ya moja kwa moja ya kufunga yeye mwenyewe ni takriban asilimia 2.5. Unaweza kuona ni kiwango cha chini of course, lakini alifunga bao hilo moja baada ya kucheza mechi takriban 12 katika ligi kuu ya Algeria. Lakini kwa nini Leonel Ateba Mbida anahusishwa zaidi na Simba? Inafahamika Simba licha ya kwamba kocha Fadlu Davids haridhishwi na kile alichokishuhudia wakati wa maandalizi ya msimu mpya pre-seasons, mechi alizozishuhudia wakiwa kambini kule Ismailia nchini Misri, lakini pia kwenye michuano ya Ngao ya Jamii ambayo mwisho wa siku watani zao wa jadi Yanga wametoa ubingwa, wao wakishika nafasi ya tatu. Lakini sababu nyingine ni ukweli kwamba Simba hahitaji masihara katika eneo la ushambuliaji kwa msimu unaokuja 2024-2025. Ni kwa sababu msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa sababu zilizowaangusha na kujikuta wakimaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mbali na sababu nyingine, ni pamoja na eneo la ushambuliaji. Inakumbukwa mara ya mwisho Simba kukosa miongoni mwa nafasi mbili za juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni msimu wa 2015 2016. Lakini hapo katikati pote Simba ilikuwa ikosi katika nafasi mbili za juu, ama itoe ubingwa au imalize katika nafasi ya pili. Lakini msimu uliomalizika 2023-24 Simba imejikuta ikiangukia katika nafasi ya tatu ambayo wana muda mrefu hawajakuwa katika nafasi hii kama nilivyotoka kueleza. Ni kwa nini? Sababu ninasema zipo nyingi, lakini mojawapo ni safu yao ya ushambuliaji ambayo baada ya mechi 30 ilichofanya ni kufunga mabao 59. Kwa timu nyingine pengine mabao haya ni mengi, lakini kwa Simba hii ni idadi ndogo, kwa sababu msimu kabla ya msimu 2023-24 Simba ilifunga mabao 75. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa yamepungua mabao takribani 16 kulinganisha na mabao yaliyofungwa na Simba msimu kabla ya msimu 2023 2024. Sasa ili kukabiliana na tatizo hilo ni lazima safu ya ushambuliaji, kocha lazima aridhike na kuona kana kwamba wataenda kutatua tatizo hili. Lakini Leonel Ateba Mbida anayehusishwa na Simba ana mambo ambayo tunaweza kusema baadhi ni chanya na yatamsaidia mwalimu Fadlu Davids katika kutimiza mpango wake wa kupachika mabao kwa wingi kama anavyotarajia ili kutimiza mipango ya Simba kwa msimu wa 2024-2025. Lakini ana mambo mengine, ni dhahiri kwamba mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi watapaswa kufanya kazi ya ziada wakishirikiana na mchezaji huyu Leonel Christian Ateba Mbida ili kuhakikisha anakuwa na ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu vinginevyo kama tunavyoona bao moja katika mechi 12 Ni kiwango cha chini cha mabao, na hasa ikikumbukwa kwamba yeye Leonel Ateba Mbida akitua Simba anatarajiwa atatue tatizo hili la kutopachika mabao kwa ufanisi kwa wachezaji waliopo ambao ni Steven Desse Mukwala mpaka sasa, Valentino Mashaka pamoja na Fred Michael Koublan ndio washambuliaji vinara alionao kwa sasa mwalimu Fadlu Davids. Akiwa kule katika USM Alger, mfumo unaotumika zaidi ni baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye anapopata nafasi huwa katika eneo hili, lakini pia anaamudu vile vile kucheza kutokea pembeni akiingia ndani kama winga wa kulia, lakini anamudu vile vile kutokea kushoto. Ni aina ya striker ambaye ana purukushani nyingi, ana uwezo kukimbia nyuma ya mabeki, lakini kwenye ufanisi wa upachikaji mabao kwa msimu uliomalizika Leonel Christian Ateba Mbida alionyesha kiwango cha chini ambacho benchi la ufundi la Simba lazima wafanye kazi ya ziada kushirikiana naye ili kuimarisha uwezo wake. Inafahamika wazi Ateba kabla ya kutua katika klabu ya USM Alger alishafanya vizuri sana huko alikotoka katika klabu mbalimbali alizochezea ikiwamo ya Coton Sports, kuna Douala, kuna PWD Bamenda, zote huko kwao nchini Cameroon alionyesha kiwango cha juu mno na kuhesabika kwamba ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza barani Afrika kutoka katika taifa la Cameroon walio na kipaji cha ziada hususan katika kupachika mabao. Na ndio maana hata katika kikosi cha mwisho cha wachezaji 23 wa timu ya taifa ya Cameroon kilichoshiriki fainali za AFCON kule nchini Ivory Coast, naye alikuwemo miongoni mwa wachache wanaocheza barani Afrika, kwa sababu inafahamika Cameroon wachezaji wake wengi wa timu ya taifa kutoka nje ya bara la Afrika hususan barani Ulaya. Inafahamika akiwa kule nchini Cameroon kuna wakati Ateba alifunga mabao 32, alitoa pasi saidizi za mabao 8, akichangia mabao 40 katika mechi 48. Utaona hapa ufanisi wa upachikaji mabao kwa mechi ni takriban 67%. Yes, kwa maana kwamba idadi ya mechi na idadi ya mabao uwiano wake ulikuwa ni 67% ya mechi alikuwa akipachika bao walau moja, huyu Leonel Ateba. Ni kwa sababu hiyo ndio maana akazivutia klabu nyingi. Mwisho wa siku USM Alger ndio waliofanikiwa kumtwaa na kuwa naye kule nchini Algeria, huku ikielezwa kwamba walimtwaa kwa fedha za Ulaya euro 300,000 ili kumpata, ambazo kwa mbadilishano wa leo wa BOT Benki Kuu ya Tanzania euro moja ni shilingi 2945 na senti 33. Kwa sababu hiyo kwa fedha hizi euro 300,000 zinazotajwa kwamba ndizo USM Alger walitumia kumpata ni takriban shilingi za Kitanzania milioni 883 na 500,000. Yes, na 500,000 namna hii. Sasa ni mchezaji ambaye walimtoa kwa fedha nyingi, lakini sasa inaelezwa kwamba Simba wako mbioni kumpata tena kwa kiasi cha fedha pungufu ya euro 300,000. Hizo ni tetesi. Ni kwa nini? Kama hilo litafanyika, ni dhahiri kwamba hizi changamoto za kutofunga mabao kwa kasi kubwa kama walivyotarajia katika ligi kuu ya Algeria zinaweza zikawa zimechangia, kwa sababu mwisho wa msimu mchezaji ndani ya USM Alger aliongoza kwa mabao ni Belkacem ambaye yeye Belkacem amefunga mabao 14 katika ligi kuu ya Algeria akifungia USM Alger ambayo mabao yake ilifunga 40, lakini yeye Ateba bao moja katika mechi 12 kama nilivyotoka kueleza. Lakini kwa nini nimesema kuna mambo chanya ambayo mwalimu Fadlu Davids atanufaika nayo na kikosi chake cha Simba, na kuna mambo ambayo itabidi benchi la ufundi likae na yeye Ateba ili kuimarisha na hatimaye aweze kuinufaisha Simba endapo tu tetesi hizi zitakuwa za kweli kwamba Ateba atatua katika klabu ya Simba. Iko vipi? Ni kwamba tutumie mechi alizoshiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambazo Ateba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioitumikia USM Alger msimu tu uliomalizika 2023 2024. Ikikumbukwa akitua Simba, Simba nao wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika CAF. USM Alger kwenye michuano hiyo msimu uliomalizika walifika mpaka hatua ya nusu finali ambayo hata hivyo hawakucheza kutokana na sababu mbalimbali za mgogoro kati ya Morocco na Algeria. Walikuwa wacheze dhidi ya RS Berkane, sote tunafahamu vizuri. Kwa sababu hiyo mechi zao walizocheza ni 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali ndizo ninazozifikiria hapa. Katika mechi 8 kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali kombe la shirikisho, yeye Ateba alicheza mechi 4. Katika mechi hizi 4 Ateba alicheza kwa dakika 332, ikiwa ni wastani wa dakika 83 katika kila mechi miongoni mwa mechi 4 alizocheza. Katika dakika hizi Ateba aligusa mipira, tunasema touches. Touches, aligusa mpira mara 125. Yes. Na katika mara hizi 125 akatoa pass. Akatoa passes, pasi katoa 64. Kati ya hizo zilizofika ni pasi 35, ni around 55% ya passing accuracy, yani pasi kufika kwa usahihi. Lakini pia akafanya jitihada za kupiga mashuti ili kujaribu kufunga, kwa sababu yeye ni mshambuliaji kinara katika ule mfumo uliosema wa 4-2-3-1 baada ya golikipa. Akapiga mashuti shots. Akapiga mashuti 15. Katika mashuti yake 15 yaliyolenga lango ni mashuti mawili, halafu goals, mabao katika kombe la shirikisho bao 0. Lakini alitoa assists 3, 3 assists. Yes. Maana yake ni nini? Alichangia mabao matatu kwa USM Alger. Lakini hiyo haitoshi. Wacha tu niendelee kukupa takwimu za namna alivyofanya katika hiki tunaita small small details, taarifa za kujificha ficha, taarifa ndogo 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 ambazo pengine kwengine, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unaweza usizipate bali katika jukwaa hili. Mbali na ushiriki wake katika mabao ambapo alitoa hizo assist 3, lakini yeye Leonel Christian Ateba Mbida kingine alichofanya ni dribbling. Dribbling tunasema kukokota mipira. Alidribble mipira mara 6, lakini akafanikiwa mara moja tu. Mara 5 zote hakufanikiwa. Cross ndio, kuna wakati anakwenda pembeni kama nilivyotoka kueleza. Goli lake lenye nguvu ni la kulia, ana production nyingi, anakwenda kulia kushoto, sometimes anakwenda kuongeza mapana ya uwanja, anapigia wenzake cross katika pande zote mbili, kulia na kushoto, ingawa goli lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Amepiga cross 5, iliyofika moja, mipira minne ilipotea, haikufika kule alikopeleka. Yes, huyu ni Leonel Ateba. Lakini pia akapigania mipira ya juu, mipira ya juu. Mipira ya juu alipigania mipira 21, akafanikiwa mipira 8. At least hapo unaweza ukaona namna gani kwenye aerial duels, migongano ya kuwania mipira ya juu anajitahidi sana, ingawa yeye ni mshambuliaji. Mipira ya chini, ground duels, kapigania mipira 25, kafanikiwa mipira 3. Kwenye eneo la kusaka mipira kwa chini kidogo, kwenye mapambano huwa kidogo anaonekana yuko chini. Lakini pamoja na yote kuna kitu kinaitwa ball recovery. Ball recovery, kurejesha mpira kutoka kwenye himaya ya wapinzani. Amefanikiwa kufanya mara 14 huyu Leonel Ateba Mbida. Na katika hizo mara 5 amefanikiwa kupoka mipira kutoka kwenye miliki ya wapinzani katika eneo lao kule wanakozuia wapinzani. Yaani kwa lugha nyingine kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la USM Alger wakati wanashambulia, amefanikiwa kupokonya mipira mara 5. Tunasema possession win upande ule wa opponent, upande ule wa wapinzani, amefanya hivyo mara 5. Huyu ni Leonel Ateba Mbida. Najaribu kutajia tu sifa ndogo ndogo zile alizozifanya, alafu kisha utapata majibu ya jumla juu ya kumtafsiri mchezaji huyu pindi atakapotua Simba anaweza akafanya nini na kwa nini nasema Mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi kuna baadhi ya mambo itabidi wafanyie kazi ili kumuimarisha, na mengineyo watanufaika naye from day one, kuanzia siku ya kwanza tu atakapoanza kuitumikia Simba na kuwa na faida zaidi pindi atakapozoeana na wenzake. Hapo ni katika kupigania mipira. Lakini Leonel Ateba Mbida, jambo lingine alilofanya ni foul. Foul. Yeye yuko very aggressive, ni mpambanaji hasa. Amefanya faulo 12, halafu yeye amechezewa faulo moja tu katika michezo 4. Hapa kidogo inashangaza. Kumbuka yeye ni striker, ni mshambuliaji, ilitarajiwa wapinzani ndio wamchezee faulo zaidi kuliko yeye ambaye anatarajiwa a concentrate, azingatie zaidi katika kutaka kuwadhuru wapinzani, kuwafunga. Lakini matokeo yake yeye ndo kacheza faulo nyingi zaidi kuliko alizochezewa. Ikachezewa moja tu. Hiyo haitoshi. Lakini pia offsides inaelekea huyu mwamba ana haraka sana, kwa sababu katika mechi 4 amekamatwa offsides mara 6. Jambo hili sio zuri sana na lazima lifanyiwe kazi, kwa sababu offside ni sehemu ya kile tunachosema kupotea kwa umiliki wa mpira wa timu. Ndio Mchezaji anaweza akataka kudribble mipira akapoteza, matokeo yake anapoteza umiliki wa mpira wa timu, lakini anaweza akatoa pasi isiyofika, mpira unapotea. Anaweza akacontrol mpira vibaya akanyang'anywa mpira ukapotea. Lakini pia kukamatwa offside ni sehemu ya kusema possession lost, kwa sababu timu ilikuwa inatarajia usimame mahala sahihi ili ulete matokeo chanya. Unapokamatwa offside, manake move ya timu inakuwa imeishia hapo. Yeye amekamatwa mara 6, ikiwa ni baadhi ya maeneo ambayo Fadlu Davids na wenzake katika benchi la ufundi watafanywa kulifanyia kazi ili kumboresha Leonel Ateba endapo tu atatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani nimegusa mambo mengi. Sasa unaweza ukaona hapa nimezungumzia offside, nini cha kufanya, lakini foul pia anapaswa mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wafanyie kazi, kwa sababu kama anacheza foul 12 maana yake ni katika matukio ambayo baadhi yatakuwa yamewezesha wapinzani kumiliki mpira hata kama wao ndio waliopaswa kuendelea kumiliki mpira. Hapa nitafafanua kidogo. Ni kwamba ni kweli yuko vizuri, ni mpambanaji sana, lakini kufanya follow hizi maana yake wakati mwingine unawapunguzia pressure wapinzani, kwa sababu wanapata muda wa kutenga mpira, wapumue na kuwekana katika shepu ya kiulinzi kwa usahihi au shepu ya kushambulia. Sasa hilo ni eneo ambalo wanapaswa kufanyia kazi. Jambo moja ambalo tunaweza kusema ni chanya ni juu ya kutokuwa mchoyo. Ingawa yeye ni mshambuliaji kinara, lakini anaonekana anawajali sana wenzake katika kuwapatia mipira. Ndio maana mechi 4 hajafunga bao lolote, lakini ametengeneza pasi 3 za mabao kwa wenzake kufunga. Hilo ni jambo chanya. Lakini jambo lingine chanya ni huu uwezo wake wa kupambania mipira, ingawa ufanisi wake hususan katika mipira ya chini upo chini, kwa sababu kupigania mipira kwenye ground duels mara 25 kupata mitatu, maana yake ni kwamba anavuja jasho sana, lakini matunda hapa kwenye mipira ya chini kidogo. Ya juu excellent, hususan kwa urefu wake. Lakini hizi cross, kupiga cross 5 alafu ikafika moja, hili ni eneo ambalo pia lazima aimarishwe. Yes. Lakini pia kwenye dribbling, uwezo wa kukota mipira katika, akiwa na USM Alger, uwezo huu umeshuka, kwa sababu unaona kukokota mipira mara 6, kujaribu kupiga chenga alafu unafanikiwa mara moja, maana yake mipira 5 imepotea kutokana na jitihada zake hizo za kupiga chenga. Bila shaka Simba watatamani zaidi Leonel Christian Ateba Mbida, yule aliyekuwa kabla USM Alger ndiye atakayekuwa Simba, kwa sababu kama nilivyotoka kukumbushia ni kwamba kuna nyakati kule nchini Cameroon mechi 48 kufunga mabao 32, assist 8, kuchangia mabao 40 ni kiwango cha juu mno. Lakini sio Ateba huyu aliyemaliza ligi kuu ya Algeria akiwa na bao moja baada ya mechi 12. Bila shaka Simba wamegundua kwamba ana kipaji, wanajua wapi pa kwenda kumuimarisha ili awape matokeo chanya, kwa sababu mpira anauweza na umri wake ndio kwanza miaka 25 na uzito wake unatajwa ni katika baadhi ya vyanzo ni around kilo 83, ingawa hizi haziko fixed. Tunafahamu uzito wa mchezaji hauwi fixed, hauwi ndio huo huo, huo unabadilika. Uzito huu maana yake umwezesha kuwalalia mabeki vizuri na hivyo kutoa fursa kwa wenzake kufunga. Nini tunachojifunza hapa ni kwamba kwa tatizo lile ambalo Mwalimu Fadlu Davids labda anaona kana kwamba lipo kwa sasa kwa kina Steven Desse Mukwala, akina Valentino Mashaka pamoja na Fred Michael Koublan, hawajamuonyesha makali sana katika kuweka mipira wavuni, huku wakitengeneza nafasi nyingi. Kwa mfano katika mechi dhidi ya Coastal Union ambayo Simba walishinda 1-0 na kutoa nafasi ya tatu katika ngao ya jamii, ni mechi ambayo Simba walipiga mashuti 8 dhidi ya moja tu la Coastal Union, mashuti yaliyolenga lango, lakini wakapata bao moja. Nafasi kadhaa zilipotezwa zikiwemo zilizopotezwa na huyu Steven Desse Mukwala, mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda. Lakini Fred Michael Koublan katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika wa 2023-24, inakumbukwa vizuri ni kwamba hakufanya vibaya hivyo. Yes, kwa sababu gani? Kwenye takwimu katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, huku ligi kuu ya Algeria na kutoka Ateba kama kweli atatua Simba ni ligi namba 3 kwa ubora. Fred Michael Koublan alicheza mechi 17 akapiga mashuti shots, mashuti 23, 10 yamelenga lango, akafunga mabao 6. Si haba. Ukichanganya na michuano mingine, jumla Fred kachangia mabao 12 tangu atue katika usajili wa dirisha dogo Januari alipotua Simba akitokea kule Zambia, ambako amemaliza akiwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia kwa kupachika mabao 14 wakati akichezea Green Eagles na kutoa assist 4 akichangia mabao 18, ingawa alicheza kwa mechi 18 tu kabla ya kuondoka wakati wa dirisha dogo na kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Ateba takwimu zake akiwa USM Alger ni dhaifu kulinganisha hata na Fred Michael Koublan katika upachikaji mabao. Nadhani nimeeleka vizuri. Maana yake ni nini? Ateba akitua Simba kweli, basi mwalimu Fadlu Davids lazima wafanye kazi ya ziada kuhakikisha yale makali ya Leonel Ateba wakati akiwa Cameroon yanarejeshwa ndani ya Simba na hatimaye kuwapa manufaa. Vinginevyo uzuri wake wa kutengeneza assist, kuwatengenezea nafasi wenzake za kufunga ni jambo zuri, lakini akitengeneza hizo nafasi sasa mfungaji ni nani? Mfungaji ni Mukwala, mfungaji ni Fred, ama mawinga wao akina Edwin Charles Balua, Ladack Chasambi, Joshua Budo Mutale, au viungo wao akina Jean Charles Ahoua, akina Debora Fernandes Mavambo na kadhalika. Lakini kama yeye ni kwa ajili ya kupachika mabao, kuondoa tatizo hili, basi Simba lazima wafanye kazi ya ziada chini ya kocha Fadlu Davids kumfanya arejeshe yale makali yake alipokuwa Kamerun, kwa sababu akiwa USM Alger jukumu hilo la upachikaji mabao hajalifanya kwa ufanisi sana tangu atue USM Alger mpaka hapa tunapozungumza. Lakini kwa alikotoka ameonyesha yeye ni mkali haswa, urefu wake huo niliotoka kueleza futi 6 plus pamoja na uwezo wake kupiga chenga akiwa Kameruni katika mechi mbalimbali alizocheza, ni dhahiri kwamba akirejesha makali yale ataibeba sana Simba na kuifikisha kule inakotaka katika michuano mbalimbali atakayoshiriki. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.